Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi la kuwasajili wanachama wapya lililoandaliwa hapa mjini Marsabit, Wainaina amesema kuwa hakuna mgawanyiko wowote katika muungano huo licha ya ripoti zinazoenezwa katika vyombo vya habari kuwa hakuna mgawanyiko kati ya viongozi wa vyama tanzu vya muungano huo.
Najua chama cha KANU sisi tuliingia mlengo wa Azimio, na sisi tuliingia mlengo wa Azimio tukishikana na kitu ilikuwa inaitwa OKA. OKA ilikuwa katikati ya sisi, Kalonzo Musyoka, kina Martha Karua. Kwa hivyo sisi tulienda kwa mlengo wa Azimio tukiwa OKA, na mimi nataka kuhakikishia wanachama wa KANU, sisi bado tuko OKA na OKA bado tuko Azimio, tuko kwa opposition. Kazi yetu ni kuangalia hii serikali. Sisi tulikubali walishinda, lakini ni kuhakikisha ile mambo waliahidi wana Kenya wamefanya, tukigojea mwaka wa 2027 alafu ndio tutatoa mwelekeo mpya wa pahali tunataka kuelekea. Lakini sisi kama watu ya OKA tumesikizana, na nafikiri mumeona Kalonzo na wengine wakizunguka.
Wainaina amesema kuwa kama muungano walikubaliana kila chama kijiimarishe kivyake kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, huku kila chama mwanachama wa Azimio kikitarajiwa kujiongezea umaarufu kabla ya kumtaja atakayepeperusha bendera ya muungano huo kwenye uchaguzi huo.
Kila mtu kwanza ajenge chama yake. Maneno ya coalition hiyo ni ya 2027, lakini kwa wakati huu kila mtu ajenge nini? Jenge chama yake. Na ndio sababu sisi tumekuja hapa kuanzisha chama yetu, kukuwa na members ambao ni wengi, na ndio tukifika wakati ya kuongea ina coalition tutaongea kama sisi tuko chama ambao iko na members. Ile mambo yote ya kisheria inatakikana, sisi tumetimiza kama chama cha KANU. Kwa hivyo chama cha KANU bado iko na jukumu ya kuunganisha makabila wote wa Kenya ndio tukue kitu kimoja. Hii chama yetu is a national party, sio chama ya watu kutoka Rift Valley, sio chama ya watu ya Mount Kenya, sio watu ya Eastern Province. Hii ni chama ambao ni ya Wakenya wote.
Aidha, baadhi ya viongozi wa chama hicho katika kaunti ya Marsabit waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na MCA wa wadi ya North Horr Tura Ruru Elema wameahidi kuhakikisha kwamba chama hicho kinapata umaarufu hapa jimboni.
Nimechaguliwa na chama ya KANU. Leo kwa kweli nasema tuko na furaha, viongozi wetu wametutembelea kwa muda hatujawaona, na tumefurahi kwanza kuwa na hawa kwa hafla hii, na wametuletea mpango ya kuweza watu kujiandikisha katika chama. Hii pia ni kitu mzuri kwa sababu chama kwanza ni kuwa na members, na tunafurahi pia tena kwani imeanza na Marsabit County. Kenya mzima ni KANU imekumbuka Marsabit County ianze hii registration, na sisi kama viongozi wa KANU tumechukua na watu wetu ambayo wamekuja kwa hii hafla, na tutaisukuma tuhakikishe Marsabit County wengi wamejiandikisha kama chama cha KANU.
Kauli yake MCA Tura imeungwa mkono na MCA mteule Josphine Leado na ambaye amesema kuwa chama hicho kinajipanga vilivyo ili kuhakikisha kwamba kinapata wajumbe wengi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
It's paramount also to understand that the party has established grassroots structures. We already have a structure in Marsabit. We have the KYC Youth. We also have KWC, which is a KANU Women Congress. We also have the mainstream with our chairman being Honorable Wario, who is the MP North Horr. So the party structure is already existing in Marsabit. For today, we are happy that our SG and those other officials from KANU headquarters have come to start the registration process. And our aim is to register more members. We already have many registered KANU members in Marsabit County, and that's why the likes of Honorable Tura Ruru has gotten re-elected again in last election. So we have started the drive, and it's simple. You register online, anybody can register online, and we have already been told how to register. We are now ready to start the process of registration in Marsabit County.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.